Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Ni mwenyekiti wa Umoja wa Mapadri wa Mwanza. Lakini pia mimi ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Mapadri Tanzania. Sasa hivi ni paroko wa parokia Nyamongoro. Ni padri wa miaka 16. Mwaka huu mwezi wa 8 natimiza miaka 16 ya upadri. Nilipata mwezi wa 8 mwaka 2009. Namshukuru Baba Paroko Father Crianus Iduka kwa kunialika. Mimi sio mgeni Sengerema. Nimesha kufanya hapa harambee karibia mara tatu ya ujenzi wa kanisa hili. Mimi na Padri Iduka tumesoma pamoja Kipalapala Seminari. Ingawa yeye alinitangulia mwaka mmoja wa upadri, wenyewe walipata mwaka 2008, nilikuja hapa Sengerema. Lakini nashukuru pia kuwa na mwanauwaka mwenzenu Bwana Dismas Ngusa Samike, na yeye ni mwanadarasa wangu, yeye ni form 1 mpaka form 4 Mwanza Sekondari. Kwa hiyo mimi na Ngusa na Iduka tumesoma wote pamoja. Lakini mimi pia kwetu ni Sengerema hapa, mimi kwetu ni Tabaruka hapa. Watu wa Tabaruka pale, baba mkubwa, bibi wamezikwa hapa. Stendi tu hapa, nyuma ya stendi hapo. Kwa kina Ngona Baliza hapo ndio kwetu hapo. Kwa hiyo sema babangu mimi alikuwa ni askari polisi, aliondoka huko muda mrefu. Si tukazaliwa sasa baba akiwa anafanya kazi, na aliyostaafu baba akastafia Mabatini Mwanza. Lakini kwa nitabaruka hapo. Mdogo wake yule mwanajeshi naye amezikwa hapo hapo, Lwesetula Baliza hapo, wote wamezikwa hapo. Kwa hiyo sisi tukajikuta tunaishi town, kwa hiyo sisi tuko mjini. Kwa hiyo hatukurudi tena Sengerema jamani. Kwa hiyo Sengerema ni nyumbani. Kwa hiyo mara nyingi hata Father Iduka alikuwa akiniita, nilikuwa najisikia vizuri sana kuja kutoa semina na kufanya harambee katika kanisa hili la Sengerema. Na leo aliniita akaniambia kuna semina ya UWAKA, nikasema basi nitajitahidi nije kuongea na wanaume wenzangu. Tuongee machache kuhusu utume wa wanaume ndani ya kanisa Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Neno langu la kwanza ambalo nataka kusema kwamba nitaka kufundisha kitu cha kwanza kuhusu kujitambua. Nitazifundisha haraka haraka, ni mada ndefu kidogo, nitafundisha mambo haraka haraka. Lakini la pili nitaelezea utume wa mwanaume Mkatoliki na kwa nini jamii yetu ina changamoto kubwa sana sasa hivi. La kwanza kuhusu kujitambua. Kujitambua maana yake ni neno la Kiswahili, lakini Kiingereza wanasema ni self awareness. Mtu anaweza akawa amesoma, amemaliza PhD, ana degree 3, ni mwalimu, ni engineer, lakini hajitambui. Kwa sababu kujitambua ni elimu nyingine kabisa. Ndio maana Father amewaletea semina wanaume. Tuna changamoto kubwa sana. Tunaposema kujitambua, maana yake ni kujifahamu wewe ni nani. Wewe ni nani? Swali la kwanza, umetoka wapi? Chimbuko lako. Uko wapi na unakwenda wapi? Nashukuru mko na mmeweka na vijana wa kiume wako hapa wafahamu hilo. Tunaposema kujitambua lazima nijiulize mimi ni nani? Na ndio maana mtu ukiambiwa hujitambui ni sawa sana unaambiwa mtu anakutukana. Maana yake unafanya vitu kitoto, haujui unakokwenda, haujui kunakotoka, haujielewi maana yake. Na mtu ukiambiwa hujitambui maana yake hujielewi. Kuna tatizo kubwa sana Ulaya huko, hata watoto wa kiume hawajitambui, ndio maana watu wanabadilisha jinsia.
Mtu anasema mimi bwana ni mwanaume lakini najisikia mwanamke, hajitambui kama ni mwanaume. Katika mila na desturi zetu vijana walikuwa wakibalee, wanapelekwa kwenye ile elimu ya zile zalika, wanapelekwa kwenye wanaita ile jando, wazee wanakukalisha ili ujitambue, wanakutambulisha majukumu yako ya kibaba, yale ya kifamilia. Nitaelezea baadaye. Bahati mbaya sasa hivi kuna ombwe kubwa sana. Mtu anaweza akaitwa mwanaume kwa sababu kuna tofauti ya mwanaume na baba. Haya mawili, maneno mawili ni tofauti sana. Wanaume ni jinsia ya kiume, baba ni sifa. Unaona, unaweza kuwa mwanaume lakini sio baba. Tumsifu Yesu Kristo. Ni sasa na mwanamke, mwanamke ni jinsia ya kike, mama ni sifa. Kwa hiyo mtu kuitwa baba ni sifa. Nitazieleza baadaye hapo hizo sifa, kwa nini mtu ukiwa huna hizo wewe ni mwanaume tu lakini si baba. Ndio maana hata wengine unasikia yule baba mtakatifu anaitwa baba lakini hana familia, hana watoto, anaitwa baba. Yule Sister Mother Teresa yule wa India, yule ambaye wa India walimpa heshima kubwa sana, walimuita Mother Teresa. Umama ni sifa, sio uzae watoto. Kuzaa hakukufanyi wewe kuwa mama. Hata mwanaume kuzalisha watoto, unaweza ukazalisha hapa Sengerema ukawa na watoto Kaunda, ukawa na watoto si wapi, wewe haikufananishi uwe baba. Unakuwa tu ni mwanaume aliyezalisha watoto wengi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tutatofautisha kidogo, mtu anaitwa baba ni nani? Na hili ni tatizo kubwa sana kwa sababu watu wengi tuna changamoto kwamba hatujijui. Kwa hiyo tunaposema kujitambua, maana yake ni kufahamu mimi natoka wapi. Ndio swali la kwanza. Mimi ni nani? Ulishajiuliza hayo maswali jamani? Natoka wapi? Kwa sababu tunaposema kujitambua ni kujua, kujielewa, kujifahamu kwa kina historia yako, umetoka wapi, jinsia yako, tabia zako, mazingira yako, kuyafahamu. Yanakuwa katika vidole hapo, ukiulizwa wewe unaweza kujibu majibu yako vizuri. Kwa hiyo kufahamu kwa ndani kabisa ndio kujitambua. Kufahamu kwa ndani jambo ndio kulitambua jambo, sio juu juu. Sasa tunasemea hapa kuhusu wanaume wa Katoliki, lakini tunaongea katika mambo mengi. Kujitambua, mtu kufahamu umetoka wapi. Anza kujiuliza umetoka wapi. Kuna watu mpaka sasa hivi hajui historia yake, kabila lake halijui. Kuna watu wengi sana sasa hivi kuna tatizo hilo. Mtu amezaliwa mjini, amezaliwa kama sisi hivyo, umezaliwa wazazi wako wanatoka Sengerema, lakini wewe hujui nyumbani kwenu. Unaambiwa ujitambui, maana yake hujui kwenu. Kwa hiyo lazima ufahamu kwenu, ufahamu ulikotoka, ufahamu vyakula vya nyumbani kwenu, ufahamu mila na desturi zenu. Ndio maana sasa hivi wazazi wanashindwa kuwarithisha watoto tunu zilizo, kwa sababu yeye mwenyewe hajui kwao. Wewe unajiita Msukuma, unafahamu Usukuma vizuri? Unafahamu vyakula vya Wasukuma? Unajiita Mkuria, unajiita Muhaya, unafahamu Uhaya vizuri? Ngoma zao, mavazi yao, vyakula vyao, ndio kujitambua kwenyewe. Sasa wazungu walichokifanya walipowachukua Waafrika kuwapeleka Marekani huko, waliwapoteza watu wasifahamu mila na desturi yao, historia yao, kwao ni wapi. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo la kwanza kabisa lazima tufahamu nyewe vijana. Mtu atake, kwa sababu anasema ukijitambua unajiamini. Sifa za kujitambua, unakuwa na confidence. Mtu ambaye hajui kwao ni mtumwa. Sio sifa kutokujua lugha yenu. Kisiasa wanasema kwamba Kuna mambo ya ukabila. Ukabila maana yake ni nini? Ni kumnyanyasa mtu kulingana na kabila lake, historia yake na mambo mengineyo. Lakini mimi kama Msukuma kujua lugha yetu ya nyumbani sio ukabila. Kufahamu Wasukuma wanakula nini, walikuwa wanakula nini babu zetu, ngoma zao, mavazi yao, namna ya kuongoza walivyokuwa wanaongoza. Hii inakusaidia kujitambua, inakupa kujiamini. Watu wengi wamepoteza hiyo, hawajui walikotoka. Kwa hiyo tunaposema kujitambua ni kufahamu unakotoka, chimbuko lako ni nini. Watoto wetu leo wanazaliwa, unakaa nao nyumbani, hauwezi ukawaelezea historia nini. Unaona sasa akina baba tunaanza hapo, tunaongea hoja sasa. Wewe ni baba wa familia lakini hujui kwenu, hujui kabila lenu, hujui historia yako, unamrithisha mtoto nini? Kujua Kiingereza na kusalimu how are you dad. Kwa hiyo tunaposema kujitambua ni kufahamu historia yako, umetoka wapi, kufahamu chimbuko lako. Fuatilieni nyewe wanafunzi, mjue kwenu ni wapi. Watu wengi hawajui vitu hivyo, na walivyokuja wamishonari wametuaminisha kwamba ukifuatilia hayo ni ushirikina, mambo ya ovyo ovyo na mambo mengine mengi. Hilo la kwanza. Kwa hiyo kujitambua ni kufahamu kwa undani historia yako, umetoka wapi, kwa sababu ukijijua utakipenda kitu chako, utakithamini na utakilinda. Na hiyo inaenda mpaka katika nchi sasa, katika mfumo wetu hata siasa watu hawajui. Ndio maana sasa hivi somo la historia limeletwa la nchi yetu, watu waijue nchi yetu. Ukijua nchi yako, ukajua ulikotoka na mazingira yake, unakuwa mzalendo. Ndio sifa ya kujijua, ya kujitambua. Utakilinda kitu chako kwa sababu unakifahamu. Leo mtu aweza akaja akalichezea hili kanisa hili hapa ovyo kwa sababu mmeligharimikia, mnajua historia yake, mnalitunza kwa sababu mnalifahamu. Swali la pili la kujiuliza wakati unataka kujitambua, unapojiuliza mimi ni nani, unatakiwa ujue madhaifu yako wewe. Binadamu ana pande mbili, ana pande za mambo mazuri, ana pande za mambo mabaya. Kila binadamu tumeumbwa hivyo na Mungu, kuna mema na mabaya. Ninapoambiwa kujitambua, maana yake nifahamu nilivyo, mimi nilivyo. Mimi Father Nzungu najifahamu, nilifundishwa kwenye kozi, nafahamu mazuri yangu na mapungufu yangu vizuri sana. Kwa hiyo watu wakiniambia Father Nzungu unaonekana wewe ni mvivu, sitachukia kwa sababu najua nilivyo, nalifanyia kazi dhaifu langu. Kuna watu hawapendi kufahamu walivyo. Na ndio maana hata wakina baba wengi kwenye familia wamekuwa wakorofi kwa sababu always yuko right, yuko sahihi, hafanyagi makosa. Miji mingi inavunjika sana kwa sababu baba wengi wamekosa msamaha. Kujitambua ni kufahamu madhaifu yako vizuri kabisa. Wakina baba ukitoka hapa nenda kachukua daftari uandike, mimi madhaifu yangu ni nini na mema yangu ni nini. Ninapofahamu madhaifu yangu nayafanyia kazi. Hata nikienda kwa padi, mnakuja kusali kwa sababu gani? Unakuja kusali unatoa na nia ya misa, Mwenyezi Mungu nakuomba unigeuze, unibariki, nibadilike zaidi. Kwa sababu hakuna binadamu aliye mkamilifu. Wote binadamu tuna mapungufu, tumeumbwa na Mungu, tuna mapungufu. Tunayafanyia kazi mapungufu yetu na mema yetu, ndio kujitambua. Ukiambiwa wewe ni mvivu hautakasirika kwa sababu unajua kabisa mimi niko hivi. Kwa hiyo kujitambua maana yake ni kufahamu hata madhaifu yangu, mema yangu ambayo Mungu ameniumbia, kwa sababu binadamu ana pande mbili. Tuna tatizo kubwa sana katika msamaha katika familia zetu, kwa sababu watu wengi hajijui madhaifu yake. Ukiambiwa unang'aka unakuwa mkali kama moto kwa sababu hujui madhaifu yako ni nini. Lakini watu wanakueleza bwana wewe uko hivi 1 2 3. Bwana wewe, bwana unaonekana wewe ni mvivu, wewe ni nini, ni mchoyo, wewe ni muongo, wewe sio mtunza siri, au wewe sio mwaminifu. Kwa hiyo ukiyafahamu hayo vizuri, Ukayaweka chini, yatakusaidia kuboreka. Tunaita katika lugha ya kisaikolojia unaongezeka kukua, sio kuna urefu ufuko, urefu unakuwa katika hekima na busara, kwa sababu unajijua ulivyo vizuri. Naongea haraka haraka kidogo. La tatu, ukitaka kujitambua unajiuliza mimi niko wapi sasa hivi? Ukishajiuliza ulikotoka huko, ulikotoka huko, kabila lako, historia yako, mazingira yako, kwa sababu lazima ujiulize. Na wakati unajiuliza umetoka wapi huko, lazima ujiulize umepiga hatua ngapi, umesoma na kina nani mpaka sasa hivi uko mzee, hiyo unatoka huko wapi? Naelezea hiyo kujitambua, ujiulize, kwa sababu kuna watu hawapati muda wa kujiuliza maswali kama hayo katika maisha. Unaishi kama mbuzi, anaingia kwenye banda, anatoka, anatoka, hakuna, yani hamna muda wa kujitafakari mpaka unafikisha miaka 50, 70. Sisi sasa hivi na kina Ngusa tunaitafuta 50 sasa. Mimi miaka 16 sasa hivi ya upadi, miaka 48, tunaelekea miaka 50. Lazima ujiulize kama mtu uko timamu, hivi natoka hapa ninakwenda wapi? Nimetoka wapi? Ndio kujitambua. Na huko niko pita huko nimepitaje huko mpaka nimefika hapa? Hata nyie wanafunzi ukiwa unajiuliza hayo maswali lazima utakuwa mwanafunzi mwaminifu darasani. Ukijiuliza nimetoka wapi? Nimetoka familia tunalala njaa, tunakaa chini kwetu, sitacheza darasani. Babangu anavua samaki. Kwa hiyo hii school fees ninayoipata hii, kwa sababu ndio kujitambua maana yake. Najua my background, my history. Kwa hiyo nikiingia pale sekondari nita concentrate kwenye masomo kwa bidii kwa sababu najua nilikotoka. Siwezi nikakumbwa kumbwa na watu. Sijui mnanielewa lakini. Kwa sababu najijua mimi ni tofauti na huyu. Alafu najiuliza niko wapi sasa hivi? Nyiwe akina baba, uko wapi? Niko Sengerema, nimejenga, lakini mwingine hajajenga. Nina familia, Mungu kanipa watoto, Mungu kanipa mangapi katika maisha yangu mpaka sasa hivi? Je, nilipokanyaga nimekanyaga vizuri? Niko vizuri sahihi nipo pakanyaga? Swali linalofuata, ninakwenda wapi? Mimi kama baba wa familia, mimi kama mwanafunzi, mimi kama padri, ninakwenda wapi? Na haya maswali lazima unapotaka kujitambua, hata katika taifa lazima mfikie hatua hiyo. Ndio taifa linalojitambua. Tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi sisi kama wakina baba wa parokia ya Sengerema, wanaume wa Katoliki? Where are we heading? Huko tunaenda wapi? Ninako kwenda ni salama? Nitumie nguvu gani sasa nifike huko ninako kwenda? Nguvu nilizo nazo zinatosha? Maisha ya Biblia wanasema binadamu akiwa na afya kibiblia anatakiwa miaka mingapi? Miaka mingapi wanaume? 70. Mungu akikuongezea ni ngapi? 80. Mimi na miaka 50 sijafanya na miaka 60. Lazima ujitafakari maisha yako. Lakini swali lingine la msingi kujitambua, unajiuliza mahusiano yako. La kwanza, unajiuliza mahusiano yako na nafsi yako. Hilo ndio la kwanza katika kujitambua. Je, nina mahusiano mazuri mimi na nafsi yangu? Kuna watu vita yake yeye na nafsi yake ndio vita yake. Mimi mbaya, mimi sifai, mimi maskini, sisi ni wa hivi hivi, tumesharogwa, hatufai. Yaani yeye vita yake ni hajaanza kupigana na watu wengine, anapigana yeye mwenyewe. Kuna watu wana vita ya mtu binafsi. Huyu inabidi asaidiwe. Sasa ili uende vizuri lazima ufanye reconciliation, ujipatanishe we mwenyewe binafsi. Hakuna binadamu mbaya 100%. Kila binadamu ana wema na madhaifu yake. Kwa hiyo kujitambua ni kutengeneza kwanza, kujiuliza mahusiano yako yakoje, yako vizuri wewe mwenyewe binafsi. Unajua binadamu nawe ni nafsi.
Lazima ujipende wewe mwenyewe binafsi. Hata Mungu anasema upende jirani yako kama unavyoipenda nini? Nafsi yako. Sasa kuna mtu haipendi nafsi yake. Mimi siku moja nilikuwa huko Marekani nanunua vizawadi vya na wanunulia watu, dada akanipigia simu akaniambia, "Father, na wewe jinunulie." Kuna kipindi tunajali wengine saa nyingine kuliko hata sisi wenyewe. Kumbe na wewe ni nafsi yako inahitaji haki ya kutendewa. Kuna kina baba wana sacrifice kwa familia zao mpaka dakika mwisho wengine anakata tamaa. Unakuta anageukwa na familia nzima, hasa wanaume. Umewasomesha watoto wako kwa gharama kubwa, ulikuwa unampa mke wako hela za matumizi, unampelekea hivi. Watoto wanasema wanapewagwa na mama yao. Uzeeni wanamtumia tiketi mama, wewe unabaki nyumbani unalinda kuku. Wazee wengi sana wanakufa kihoro, wanachoka. Tumsifu Yesu Kristo. Bahati nzuri watoto huwa mtoto akinunuliwa uniform na mama, wewe unampa mke wako hela, anajua mama ndio ametoa. Kumbe wewe umeshinda kwenye majaruba mchana kutwa huko unamwambia kuwanunulia watoto wako. Kwa hiyo tunaposema kujitambua ni kufanya mapatano na nafsi yako. Na wewe kuna kipindi unapaswa nafsi yako uitengenezee. Kuna watu wanajibana sana. Hata mafuta yajipaki vizuri, nywele zinakaa hovyo hovyo, analala hovyo, mazingira hovyo, kila kitu hovyo, hajitunzi nafsi yake. Wazungu wenzetu wakikaribia kufa anasema it's my time to go, niko tayari kwenda kwa Mungu. Kwa nini anafikia mzungu anasema hivyo? Kwa sababu anasema kwamba kula vizuri niisha kula, kitu gani kilicho nizuri kula, kama kutembea nimetembea, huu muda wangu wa kwenda kwa Mungu. Sisi wa Afrika tukaribia kufa wengi hatukubali. Kwa sababu unataka kula, una miaka 80 sasa. Meno yalishashindikana, ndio unataka kula kuku, ulishachelewa. Wazungu wana tabia ikifika mtu amekaribia kufa, wenzetu wana mila hivi, it's my time to go, niko tayari kufa. Kwa sababu anajitambua umri wake, mazingira yake. Kuna muda wa kufurahi, muda wa kuenjoy, muda wa kukaa na familia, unaona? Unaona? Kwa hiyo tunaposema kujitambua ni kujipatanisha wewe na nafsi yako kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa wanaume tunajijali kidogo, wanawake sio sana. Wanaume wengi tunakula kitimoto, unaingia ndani, uona cheua kitimoto, mama anacheua dagaa usiku. Unampumulia dagaa. Kitimoto yanapumua dagaa kitanda kimoja. Wanawake wanavumilia sana. Wanatuvumilia sana kuna sehemu fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaposema kujitambua pia kujipatanisha wewe na Mungu pia, mahusiano yako na Mungu. Akina baba, mahusiano yetu ni mazuri na Mungu? Kama sio mazuri basi nipajipatanishe na Mungu. Sisi Wakatoliki sakramenti ya kitubio ipo. Hebu jiulizeni wakina baba, mahusiano yetu na Mungu yako sawa? Kama hayako sahihi, Padri Duka yuko hapa. Nenda kajipatanishe na Mungu wako. Kujitambua pia unajiuliza mahusiano yako wewe na mwenza wako yako vizuri? Kuna watu mlishahama vyumba. Mama analala na watoto sasa hivi. Wewe unalala huku, mama analala na watoto, mlishaachana miaka mingi. Ukija kanisani umefunga tai. Wengine mnajifulia nguo, kina baba wanajifulia nguo na kujitandikia usiku. Tumsifu Yesu Kristo. Nyewe wanafunzi sikilizeni haya, ndio mababa mnaokuja. Be careful. Lazima kurudisha mahusiano. Je, mahusiano yangu mimi na mke wangu yako vizuri? Wengine mnaongea kwa message, wengine hamli nyumbani. Ukitoka hapo unajiuliza, je, mahusiano yangu mimi na wanangu? Kuna kina baba ana vita na watoto wake aliowazaa. Wametoka katika viuno vyako lakini una vita nao. Kwa sababu baba amebobea katika ulevi, afanyi majukumu yake ya kifamilia, amebobea kwenye ulevi. Hayo kujitambua ni kufahamu pia mahusiano. Tumsifu Yesu Kristo. Mahusiano yangu iko vizuri. Kama mahusiano yako ni mabovu, unatakiwa kuyarudisha. Ni sehemu ya self awareness, kujitambua. Kwa hiyo kufahamu mazingira yako, kufahamu nini yako. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kujitambua pia ni kufahamu pia Mazingira yako unayotoka, mila na desturi, lakini kuifahamu hata siasa ya nchi, kuifahamu nchi yako ya Tanzania. Kuna watu hawajui nchi ilivyo, ni sehemu ya kujitambua. Wewe ukiambiwa Mtanzania, unaijua Tanzania wewe? Leo uko Uganda unatakiwa utoa presentation, unasema wewe ni Mtanzania. Hebu tuelezee nchi yako ya Tanzania, unaifahamu? Elezea madini, historia, utajiri wa nchi, siasa ya Tanzania. Kuijua siasa ya nchi ni kujitambua. Na mtu asiwajangae eti kujua siasa unaitwa mwanasiasa. Hapana. Mimi ni mwananchi, natakiwa nijue siasa ya nchi yangu. Inakwendaje nchi? Iko katika mazingira gani? Utajiri wake, fahari yake, mila na desturi za Watanzania, ufahamu. Na ndio maana utakuwa mzalendo. Kwa nini unashindwa kuwa mzalendo? Kwa sababu hujui nchi yako. Haujui historia ya nchi yako. Haujui wapigania uhuru wa nchi wamefanyaje. Haujui viongozi wamefanyaje. Kwa hiyo ni rahisi mtu kuwa manipulated na kuchezewa kwa sababu hujijui. Ndio maana mnafika mtu anahongwa viera vichache anatumika kwa sababu hajui. Tumsifu Yesu Kristo. Unanunuliwa kwa sababu gani? Hujui historia ya nchi yako. Kujitambua ni kufahamu hata nchi yako, kujua kabila lako, kujua lugha yako. Watu wengi ni porojo tu, mtu hajui. Akiambiwa unajua siasa ya nchi yetu, hajui. Kujua siasa ya nchi yetu ni kujitambua. Mimi nafanya kazi kubwa pamoja na upadi wangu, nafanya study nyingi sana. Nasoma sheria za madini, sheria za nini, nafuatilia nijue nchi yangu. Mwaka huu ni wa uchaguzi, ninapochagua nichague kweli. Najua nchi yangu vizuri. Mimi ni Mtanzania, mimi ni mzalendo. Hauwezi ukawa uzalendo hujui nchi yako. Mnasikia wanafunzi? Wewe unaambiwa Mtanzania, unajua nchi wewe? Unajua utajiri wa kanda ya ziwa hii, unaufahamu? Nyie mnakaa huko kanda ya ziwa. Mnajua utajiri wa Sengerema? Kujitambua. Hebu muulize jirani, unajitambua? Jiulizeni swali hilo bwana, unajitambua wewe mwenzangu? Sasa kama hajitambui amke. Kujitambua maana yake ni kuvifahamu vitu in details. Mtu akiniuliza najiamini. Sasa faida za kujitambua ni nini? Kwanza ninajiamini. Tumsifu Yesu Kristo. Faida ya ngapi hiyo? Ya kwanza. Najifanyaje? Najiamini. Ya pili, siumbishwi. Mtu anayejitambua hayumbishwi. Wewe unaniambia Wasukuma, naambia hiyo ni kabila langu. Najua historia yetu, kwetu ni Sengerema, babu yangu amezikwa hapa. Unaniumbisha wapi? Najua ngoma zetu, najua vyakula vya kwetu. Kujitambua na kufahamu hata imani yako. Unajua kuna mtu Mkatoliki ndio maana wanahama na dini. Akija mwaka nini hapa akileta mkutano, unachukuliwa kama upepo. Maana yake huyu haijui hata dini yake, hajitambui. Akiambiwa tu Bikira Maria ni sijui mnaabudu sanamu, anahama dini. Mwambie wewe hujitambui. Kujitambua ni kufahamu hata imani yako in details. Mtu akikwambia kwa nini mnafanya ishara ya msalaba, unamwambia maana yake ni hivi. Naifahamu imani yangu na msimamo. Mtu anayejua dini yake anakuwa na nini? Msimamo, siyumbishwi. Ndio faida ya kujitambua. Kujitambua maana yake ni kufahamu vitu vyako kwa undani. Ndio maana hata mapadi wa Katoliki hata akitoka upadi hawezi ukamsikia amekuwa Muislamu au amekuwa dini nyingi. Hii hawahami dini. Wanasimama katika dini yake hivi hivi kwa sababu anafundishwa kuifahamu dini yake. Mapadi wana msimamo sana kwa sababu unafundishwa Ukatoliki, unaingia ndani. Mimi siumbi kabisa jamani. Hata kama ni siku upadi ukinichosha, nitabaki padi tu, nitabaki Mkristo. Kwa sababu najitambua, nafahamu imani yangu. Wakatoliki mnanielewa wanaume? Ukiambiwa kujitambua maana yake na kufahamu imani yako vizuri. Kwa nini kuna msalaba kanisani? Mtu anaweza kukuta pale miezi mingapi wanapiga Wakatoliki mnaabudu sanamu. Mwambie hapana, mimi najitambua. Sisi maana yake ni hii, tunafahamu imani yetu. Kujitambua ni kuifahamu imani yako kwa ndani. Kwa hiyo faida za kujitambua nimesema ya kwanza ni kujiamini. Ya pili kutoyumbishwa. Ya tatu kuwa na msimamo. Ya nne kuwa na maamuzi sahihi.
Hata vijana akienda shuleni kama anajitambua, tujiunge kwenye kikundi cha kuvuta bangi, anasema ah, mimi siingii huko. Najitambua kwa nini niko ninasoma. Si umenielewa? Lakini naelewa kwa nini niko hapa. Hautayumbishwa na wanafunzi wajinga. Mimi hata hili somo huwa nawafundisha hata wanafunzi. Mwanafunzi hata anafika shuleni.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.